Against singing.
Nimetena.
Amen.
Amen.
Roho wa ufahamu amemiminwa Efeso.
Hallelujah.
No, so roho wa ufahamu amemiminwa Efeso. Tumeahidiwa Efeso nyingine.
Amen.
Okay.
Hallelujah.
Singing come.
Oh, tumeahidiwa Efeso nyingine. Oh, wakati huu tunaoishi mahali ambapo Roho wa ufahamu anapo. Tunasoma majina, tunakumbushwa wapi tulipotoka na tu wapi hapo Efeso. Efeso, Efeso. Efeso, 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 oh, Efeso, oh, ni huduma tano zimo kazini.
Fahamu. Wanataka ufahamu wao wa kiakili kuuleta kwenye hii hivi asema Bwana.
Wow.
Nyama na damu hazitarithi ufalme wa Mungu.
Amen.
You must change.
Lazima ubadilike.
Go forward.
Songa mbele.
Go forward.
Thank you, Jesus.
Take the promise.
Songa mbele.
Take the promised land.
Chukua haki yako ahadi.
Go forward.
Na usonge mbele.
Say, God, come down.
Sema Mungu, shuka.
Come down.
Na ushuke Bwana.
Come my heart.
Njoo moyoni mwangu.
Baptism the Holy Ghost.
Nibatize kwa Roho Mtakatifu.
Baptism the Holy Ghost.
Nibatize kwa Roho Mtakatifu.
Baptism the fire.
Nibatize kwa moto.
Fire from God.
Moto kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Go forward and step forward.
Na usonge mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Church say amen.
Kanisa sema amina.
Brother say amen.
Kanisa sema amina.
Neighbor greeting.
Mwambie jirani yako.
Welcome to house of God.
Salimia jirani yako, mkaribishe nyumbani mwa Mungu.
Come to Inspiration 7 Thunder.
Mwalike kwenye Uamsho Ngurumo Saba.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen.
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 Glory.
I feel good.
Najisikia vizuri.
I feel good.
Najisikia vyema.
What happened?
Kimetokea nini?
God is here.
Mungu yuko hapa.
What happened?
Nini kimetendeka?
Archangel is here.
Malaika mkuu yuko hapa.
What happened?
Nini kimetendeka?
Hallelujah.
Haleluya.
Son and the daughter, rejoice.
Wana na binti, wana wa furaha
Thank you, God.
wakimshukuru Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Oh, my, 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 my. This is wonderful.
Hii ni ajabu.
This is wonderful.
Hii ni ajabu.
Glory is glory.
Utukufu.
Shekinah is glory.
Utukufu wa Shekina umeshuka.
Is come down. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, brother, not see, not eye.
Oh, amen. Ndugu dada, macho hajaona.
Hallelujah. You believe my heart.
Haleluya Bwana. Naamini kwa moyo wangu.
You see my heart.
Naona moyo wangu kwa moyo wangu.
God is here.
Baba Mungu yuko hapa.
Oh my, thank you, Father.
Haleluya. Oh jamani, Mungu ashukuriwe.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Amina, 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 amina. Amen.
Amen.
Glory.
Thank you, Brother Elia.
Asante ndugu Elia.
Thank you, technician.
Asante fundi mitambo.
Hallelujah. Thank you, Bawabu. Thank you, ushers.
Asante mababu.
Thank you, leader.
Asante wazee.
God bless you.
Na Mungu awabariki.
God bless you one another.
Mungu awabariki kila mmoja.
I appreciate you. I love you so much.
Nawafurahia. Nawapenda sana.
Welcome again.
Karibuni tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. This day, this is picture, this fulfilled.
Amina. Siku ya leo maandiko haya yametimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen. On behalf of my sister Rosie and the family, I salute you in the name of Jesus Christ.
Kwa niaba ya mke wake dada Rose na familia, asante Mungu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. I happy God.
Amen. Namfurahia Mungu.
Brother, are you happy God?
Amen. Ndugu, una furaha kwa ajili ya Mungu?
Hallelujah. Amen. I have a little greeting.
Na salamu zangu kidogo.
Hearing, recognize. Kwa imani ya Mungu.
Kusikia
Ah, okay. Hivyo hivyo.
na kutambua.
Yes. Paragraph 32.
Fungu cha 32.
Brother Branham say,
Branham anasema
so to go forth.
kuendelea.
It happened the same things in Israel
Jambo lilo hilo lilitokea kwa wana wa Israeli.
and in Moab, two great churches come together.
Amen. Na Moabu, makanisa mawili makubwa yakija pamoja.
And when Israel was waiting to go their promised place,
Wakati Israeli walipokuwa wanataka kwenda mahali pao palipoahidiwa,
churches preachers,
kanisa la kiroho
churches preachers.
wa kanisa la kiroho
Na leo kuna makanisa haya, moja ni kanisa la kiroho, hili lingine linaitwa Moabu.
mawili. Yes, sir.
Sawa jamani? Kwa hiyo la kiroho linajua linakokwenda, na Mungu anatoa baraka kwa watu wa kiroho, lakini haya makanisa ni mawili leo yanatembea. Moabu mmoja anaitwa wa kiroho na huyo mwingine anaitwa Moabu. Sawa jamani?
Amen.
Okay. Jacob people, Israel the road.
Watu wa Yakobo, Israeli wakiwa njiani mwao,
Esau people them meet them.
watu wa Esau walikutana nao njiani.
Moabu church powerful.
Ni kanisa lenye nguvu.
Yaani Israeli Ambayo ni Yakobo, ambaye Mungu alipombariki Yakobo alimuita Israeli mtawala pamoja na Mungu, ambapo bibi harusi leo amebarikiwa, ambapo shetani hataki kusikia hili, nataka ulisikie kwa vizuri.
Na Mungu.
Bibi harusi amebarikiwa, anaitwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Sasa wakiwa njiani wakakutana na Esau, kanisa lenye nguvu.
Hallelujah. Amen.
Kanisa lenye nini?
Yenye nguvu.
Powerful and the great leader of the church,
Na kiongozi mkuu wa kanisa Balaamu.
Balaam, come down to curse his brother.
Balaamu alishuka kumlaani ndugu yake.
Na leo tuna kina Balaamu wengi sana chini ya jua hili.
Yes sir.
Tuna Balaamu wengi sana ambao Balaki atakuwa ameenda kwao kumwambia alani Israeli, alani madhabahu, alani taifa ambalo Mungu ameliita. Na leo Balaamu leo amenunuliwa, nabii wa kukodishwa, nabii wa kulipwa hela, nabii ambaye ataambiwa atapewa nini, atapewa gari, atapewa chochote kile, yuko tayari kumlaani Israeli. Lakini tamko lile la Mungu lilikuwa usilaani nilicho kibariki.
Ibariki.
Tamko la Mungu lilikuwa usilaani nilichofanya nini?
Nilichobariki.
Akibariki Mungu amebariki.
Amen.
Balaam said, man, so to go.
Songa mbele.
Okay. Come down to curse his brothers.
Alishuka kwenda kumlaani ndugu yake.
But the founder of that could not curse his brother.
Lakini alikuta kwamba hangeweza kumlaani ndugu yake.
He filled with the blindness of his eyes
Hey! Alishindwa na upofu wa macho yake
to see the present plan
kuona mpango uliokusudiwa kimbele,
and that see that word of God.
huo kuone na kuona neno la Mungu.
Na leo tuna kina Balaamu wa madhehebu wanaotamani kulani na kuimba, wanaimba, wanarudia ibada kulani, ambapo kuna wa nani wanaitwa hawa ambao wamerudi nyuma, wanaitwa nani hawa? Church member wa Moabu waliorudi nyuma, wachungaji wa Moabu waliorudi nyuma, wachungaji wa message waliorudi nyuma, waamini wa message waliorudi nyuma, wanaenda kuandamana. Thus says the Lord.
Hivi asema Bwana.
Wanaenda kuandamana na watu wasiojua ABC, alafu ambao wanakuwa Balaamu, lengo la kulaani watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes sir.
Balaamu hakuweza kuona mpango wa Mungu, Mungu alichokusudia kwa ajili ya Israeli. Na hawa hawawezi kuona mpango wa Mungu, kile alicho Mungu alichokusudia kwa ajili ya bibi harusi.
Amen.
Najua ninachonena.
Yes sir.
Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali kuna madhabahu wanasema piga madhabahu. Kama sasa hivi nikianza hapa ndani ya dakika chache watabadilisha, wataanza haya, bomoa madhabahu, piga madhabahu. Utapiga, utakwenda mpaka utakufa, utaenda kiupande upande. Mungu halaaniwi.
Amen. Amen.
Israeli walipanga, Balaamu alipanga madhabahu 7 za ng'ombe 7 sawa na Israeli walivyopanga. Jina la Bwana barikiwe. Akafika kulaani, analaani. Jina la Bwana barikiwe. Mungu anamwambia nilicho badala ya kulaani anakuta anafanya nini? Anabariki. Atakayembariki Israeli atafanya nini?
Amen.
Unajua hii hukumu kama hujasikia, jina la Bwana barikiwe. Hukumu inakuwa baada ya kusikia. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo wanaendelea kulaani, wanatoa sadaka, wanaahidiana watapeana nini. Ndugu, nataka nikwambie laana itakuwa juu yako na kizazi chako na nyumba yako. Kwa laana kwa Israeli ni ndoto za usiku.
Amen.
Kwa laana kwa mtu ambaye amebarikiwa na Roho Mtakatifu, utaomba, utatembea kwa tumbo, utajinyima chakula, utataja maandiko yote yaliyo kwenye Biblia. Lakini nataka nikwambie neno word is made flesh, the same yesterday, today and forever.
Neno limefanyika mwili. Ni yule jana, leo na hata milele.
Neno limefanyika nini?
Amen.
Mwili.
Mwili.
Hilo neno nalo linukuu, neno hilo limefanyika nini? Mwili.
Mwili.
Neno waliokuwa na linukuu Mafarisayo, hilo neno lilikuwa limefanyika mwili kwa Yesu Kristo, na ni yeye yule jana, leo na hata. Kwa hiyo utachukua andiko ukifikiri unalaani neno lililofanyika nini? Mwili. Unakuwa shabeli yayo na upato uvumao.
Oh, glory. Amen. Yes sir.
Next Satan, kill devil, kill denomination.
Mtange shetani. Huwa mapepo. Huwa madhehebu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, I come from God.
Nimetoka kwa Mungu.
I go back to God.
Ninarudi kwa Mungu.
Say amen.
Sema amina.
Yes, sir.
By faith Moses.
Kwa imani Musa.
Brother Branham said,
Ndugu Branham anasema,
listen to this.
sikiza hili.
By faith we see the promise.
Kwa imani tunaziona ahadi.
I will take Lot with them.
Nachukua mengi ya hayo.
No matter how much they are despised.
Nitachukua msimamo wangu pamoja nao, haidhuru wanadharauliwa jinsi gani.
Yaani nitachukua msimamo wangu pamoja na haijalishi wanadharauliwa namna gani. Mungu alikuja hapa alipewa heshima? Nauliza, Mungu alipewa heshima?
No, sir.
Alifufua wafu wangapi? Kuthibitisha ni Mungu. Walimpa heshima? Alilisha maelfu ya wangapi? Aliponya wagonjwa wangapi? Kitabu cha Luka kinasema kazi Yesu alizofanya hakuna kitabu duniani cha kuandika. Walimpa heshima? Is not God respect?
Mungu aheshimiwi.
Kwa hiyo kama hakumpa heshima leo, leo atakupa heshima?
No.
Leo hata kama wanakudharau namna gani, dadangu, ndugu yangu mpendwa, Mungu wangu walimdharau. Kwa nini anakudharau? Kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yako.
Amen.
The upper spirit. Roho wa Bwana yu juu yako. Na kama Roho wa Bwana yu juu yako, je, barikiwe, lazima shetani aidharau hiyo roho. Kwa sababu haitokani na dhehebu lake, kwa sababu haitokani na cheo chake, kwa sababu haitokani na fundisho lake, kwa sababu haitokani na nadharia yake, kwa sababu haitokani na namna ambavyo alivyo from somewhere, from all direction, haifanani naye.
Kutoka mahali fulani au toka mahali fulani au dhehebu fulani.
Kwa hiyo lazima aidharau.
Amen.
Hiyo roho imetoka mbinguni na inakuja kwa watu wa kimbinguni.
Amina.
Yesu akasema katika Mathayo 10 mstari ule kama sikosei 23 kumi na ngapi, akasema ikiwa walinitendea hivi, je, ninyi miti mikavu watawatenda mangapi? Jitambua wewe ni mti mkavu, lakini sasa mimi sio mkavu, ninajua nina uhai wake wa kunifanya niwe mbichi kama yeye. Kwa hiyo nachukua msimamo wangu na wachache wa Bwana walio au wanaosema you believe the seven thunder, wanasemaga hao wanaoamini ngurumo.
Dharauliwa.
Mimi ni mmoja wao.
Amen.
I am still one of them.
Ningali mmoja wao. Amen.
That they be made fun of
Ingawa huenda wakadhihakiwa
and have their ups and downs, and Israel did.
na kuwa na mema na mabaya yao kama vile Israeli waliofanya.
Na shetani kitu anachoangaliaga, alicho Balaamu alichosema au wahubiri wengi wanachosema, mataifa wengi walichokuwa wanakosoa Israeli, shetani anawapa macho ya kuona udhaifu wa Israeli. Hata wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanavunja masuke, Mafarisayo waliona udhaifu, eti siku ya Sabato, Jumamosi, wanavunja masuke, wanakula. Hawa wanafunzi wako ni walafi. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani siku zote atatembea na wewe, kazi yake ni kutafuta sehemu ya nini? Ya udhaifu.
Amen.
Na Mungu anamruhusu aone nini?
Madhaifu.
Udhaifu.
Amen.
Na anapoona udhaifu anakuwa mjumbe wa habari mbaya. Jina la Bwana libarikiwe.
Yes, sir.
Mungu akasema, nilichobariki nimekibariki, nilichokihesabia haki nimekihesabia haki, nilichokitukuza nimekitukuza.
Na Bwana. Oh, thank you Jesus. Amen. Amina.
Tu warithi pamoja na Bwana, tukitukuzwa pamoja na Bwana tutarithi pamoja naye.
Yes.
Nani atakayetutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu?
Yes, sir. Oh, yes, sir.
Je, ni njaa? Ni hatari?
No, sir.
Ni dhiki? Ni upanga? Ni hatari? Asema kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda, kwa yeye atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatushindi kwa akili zetu, tunashinda kwa ushindi wake.
No, sir.
I like that.
Yes, sir. Yes, sir. Amen. Amen.
I am overcome.
Amen.
I am overcome hill.
Nimeshinda.
I am overcome gravel.
Nimeshinda kaburi. Nimeshinda kaburi.
I am overcome devil. I am overcome enemy.
Nimeshinda shetani.
I will stand in the gate like Satan.
Nimeshinda Nimeshinda mlango wa adui. Kama shetani. Praise God. Amen.
Blind say, I overcome.
Nimeshinda, Biblia inasema nimeshinda.
This day, this is picture is fulfilled.
Siku ya leo maandiko haya yametimizwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amina. Wow. Oh, hey, yes sir, hakuna shetani.
No devil. No sick.
Hakuna ugonjwa.
No sick.
Sema nimeshinda.
I am overcome devil.
Nimemshinda ibilisi.
I am overcome sick.
Nimeshinda magonjwa.
I am overcome in depression.
Nimeshinda majaribu.
Hallelujah.
Oh, yes sir.
I overcome this day.
Woo! Siku ya leo nimeshinda.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Amen, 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 amen.
Woo!
Okay.
Vema.
I all never wanted to stand with the first prophet on the hillside.
Yeah. Kamwe sitapenda kusimama na manabii wa uongo kando ya kilima. Oh my God.
Usisimame na nabii wa uongo kando ya nini?
Ya kilima. Amen.
Usisimame na nabii wa uongo anayekataa neno, anayepinga neno, hata kama ni mchungaji mwenye sifa za jinsi gani, hata kama ni nabii kama Balaamu mwenye sifa gani, maadamu anapinga neno na shetani, go forward, go the promise, go to Russia, go, go.
Yes sir. Yes sir. Oh my. Amen. Shetani, songa mbele. Nenda unyakuo. Nenda mbele. Yes sir.
Balaam, and to try to curse what God has blessed.
My, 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 my. Hallelujah. Kamwe sitapenda kusimama na manabii wa uongo kando ya kilima Balaamu na kujaribu kulaani kile Mungu amebariki. Oh, yes sir.
Na tunao tele kwenye kizazi chetu, na huenda hii sauti inawapata.
Amen.
Haleluya! Branham anasema hatutasimama nyuma na akina Balaamu, hatutasimama nyuma na Balaamu wanaokataa ngurumo saba, hatutasimama nyuma na Balaamu wanaokataa Roho Takatifu amefanyika mwili, hatutasimama nyuma.
Yes sir. Oh, yes sir. Amen.
Give me one more praise.
Patia Bwana makofi mengi ya sifa.
Somebody say hallelujah.
Mtu fulani aseme haleluya.
Jumping, dancing, hallelujah, shouting.
Ruka, cheza, haleluya. Shangilia. Yes sir.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Set the devil.
Oh, mwambie shetani.
Kanyaga shetani.
Amen. Hallelujah. Glory. Shout. Amen.
I feel good.
Najisikia vizuri.
Brother, come to heaven.
Ndugu, karibu mbinguni.
Sister, come to heaven.
Dada, karibu mbinguni.
We see the promise.
Tuone ahadi.
We see Elohim.
Tunamuona Elohim.
We see a leader. We see archangel.
Tunamuona mtawala wa wazee. Tunaona malaika mkuu.
We see fellowship.
Tunaona ushirika.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Because in that camp in Smitten Rock,
Kwa sababu kwenye kambi hiyo mna mwamba uliopigwa,
the smart rock is revelation Jesus Christ.
na ule mwamba uliopigwa ni ufunuo wa Yesu Kristo.
The revelation of the Jesus Christ, the seven thunder.
Ufunuo wa Yesu Kristo ni ngurumo saba.
The revelation of Jesus, the seven seal.
Ufunuo kwamba Yesu Kristo ni muhuri wa saba.
The revelation Jesus Christ is the bride is made flesh.
Ufunuo wa ngurumo saba, ufunuo wa Yesu Kristo uko ndani ya biharusi umefanyika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Say amen.
Sema amina.
Amen, amen, amen.
Amen. Haleluya.
And the blood sacrifice
Na dhabihu iliyo na damu na nguzo ya moto,
and the pillar fire, no matter what they in,
haijalishi wako katika kitu gani,
it is leading them on the victory.
kinawaongoza kwenye ushindi.
I am the victory.
Mimi ni mshindi.
I am the victory.
Mimi ni mshindi.
You are victory.
Wewe ni mshindi.
Say you are victory.
Wewe ni mshindi.
Say I am victory.
Sema mimi ni mshindi.
Haya, haijalishi tuko katika hali gani. Jina la Bwana libarikiwe. Siku zote tu washindi.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
And they go to come to it
Na hawana budi kufikia,
because they are the promised people that walking by faith.
kwa sababu wao ni watu walioahidiwa, wanatembea kwa imani.
Faith and future and knowledge and protection and so forth and brother kindness and the Holy Spirit and the capstone, the pyramid, the seven thunder.
Imani ongeza nguvu, ongeza maarifa, ongeza kiasi kadhalika, na tupendana ndugu na Roho Mtakatifu na jina kifuniko piramidi ngurumo saba.
Go forth, go faith.
Songa mbele, songa mbele kwa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Oh my, napenda hilo, najisikia vyema.
Oh, I like that. I feel good. But they be not denomination.
Amen. Ingawa wao si dhehebu,
There we are wandered around.
walikuwa ni wazururaji kote kote.
Usitembee na mzururaji. Wao hawakuwa wa madhehebu yoyote.
Brother, we come from Arusha, we come from Batakero, from Lukani, from everywhere.
Yes, sir. Amen.
Wanaitwa nani? Wazururaji.
Wazururaji.
Nafurahi kuwa na mimi licha kuwa nani?
Zururaji.
Mzururaji.
Amen.
Hawana dhehebu ni bora uwe mzururaji kuliko uwe mwenye unayejulikana na shetani.
Lote. Amen.
Yesu naye alikuwa mzururaji mpaka shetani akamkuta kule mlimani. Yesu hakuwa na kituo. Bwana Yesu alikuwa mzururaji akamkuta kule kilimani. Afadhali uwe mzururaji. Haleluya! Nikitafuta Ibrahimu alikuwa mzururaji, akitafuta mji ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu. Siku zote uamua wa Mungu ni wazururaji.
Amen. Amen. Amen.
Ah? Na shetani anasema napataje kuwazuia hao wazururaji? Napataje kubatilisha ile kusudi la wazururaji? Wale wanao, Biblia inasema wale waliopindua ulimwengu walikuwa mitume, walikuwa wazururaji. Wamefika na huku, wamefika na huku.
Amen.
Napenda kuwa mzururaji wa Bwana.
Amen.
And so is people of God.
Na ndivyo walivyo watu wa Mungu.
Ni wazuru, ndivyo wana wa Mungu alivyo. Kwa sababu atakachokuta kituo kinachotoa, aseme hiki kituo akitoa. Hata Yusufu alikuwa mzururaji, anasafiri siku ngapi? Tatu. Anaruka vituo vyote vya kuuza petroli na vidumu. Neno nasoma katikati ya mstari. Hapa kuna upako, hapa kuna mafuta, hapa kuna mhubiri, Mungu anafanya hivi. Aliruka, aliona hivi sivyo vituo vyenyewe. Alikuwa mzururaji. Siku tatu anatafuta mahali Mungu alipoweka jina lake abudiwe.
Amen. Amen.
Siku ngapi? Tatu. Siku tatu anasafiri mchana na usiku. Siku ngapi? Tatu. Kwa ajili ya kwenda ibada moja Gilgal Shilo, mahali Mungu alipoweka jina lake abudiwe.
Amen.
Huko wanakuja kwa majina yao. Yesu akiwa hapa akakamata kikokoto akawachapa, akasema huko watu wakija kwa majina yao PhD, LDD, baba askofu, baba fulani, mnawapokea. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, hamnipokei. Unafikiri alicheka naye mapepo? Na leo hatucheki naye mapepo.
Amina. Hallelujah.
But I want to take my way with them. Them, sorry, with them.
Amen. Lakini ninataka kushika njia yangu pamoja nao.
Hey, kushika njia moja pamoja na hao waliofanya nini? Japo waitwe wajinga. Biblia inasema japo waitwe hawatapo, japo wasafiri, Isaya 35 mstari wa 8.
Wajinga.
Japo wasafiri hawatapotea. Japo wawe wajinga kwa mambo ya PhD, LDD, wanawake kuhubiri, kupanda madhabahuni na kupiga madhabahu zingine. Mungu na akushushie ukoma ukafe leo leo.
Amen.
Unataabisha kazi ya Bwana. Kama Balaamu alivyotaabishwa, malaika akaingia kwa punda akazuia wazimu wa Balaamu. Basi malaika asimamishe punda. Oh my God, asante Lord, azuie wazimu wa ukita.
Amen.
Oh my God. Join up with them ni their ranks,
Nijiunge katika nijiunge nao katika viwango vyao,
not their denomination.
si katika dhehebu lao.
Tunajiunga na hao kwenye viwango vyao. Bride age.
Amen. Wakati harusi.
My name,
Jina langu Roho Mtakatifu.
I am Holy Spirit.
Mimi ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Napenda kujiunga namna hiyo.
Hallelujah. Amen.
So together, go forward, go on, go on.
Tuko pamoja. Amen. Amen. Songa mbele.
Hallelujah. Okay. But in their fellowship around the article of God eternal Spirit.
Amen. Si katika dhehebu lao, bali katika ushirika wao katika mambo ya roho wa milele wa Mungu.
Ushirika Branham anaotuambia ni kushiriki mambo ya roho wa umilele, sio kumwambia mwanamke dada, mbona unatembea hujasugua kucha? Dada, mbona hujasuka nywele? Dada, mbona hujakaa hivi? Hatuna wakati huo, tuna mambo ya umileleni. Ndio maana tulimba Efeso, tumaidiwa roho ya ufahamu. Brother Branham said another Efeso.
Ndugu Branham anasema tutakuwa na Efeso nyingine.
You must Iwepo na lazima tuwe nayo. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Which by faith I have received the baptism of the Holy Ghost.
Ambapo kwa imani nimepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Kwa imani umepokea. Mungu hawezi kukupa kama huna imani, na imani ni kipawa cha Roho nini? Na ngurumo saba nitataka niwaonyeshe ndizo zinatoa imani. Si wanazikataa? Natamani niombeeni, nataka niwaonyeshe ngurumo saba ndio zinatoa nini? Imani.
Amen.
Wangapi wanamwamini nabii?
Amen.
Wangapi wanajua nabii ni nabii wa Mungu?
Amen.
Wangapi wanajua nabii ndiye yule Yohana aliyemwona akataka kumsujudia? Nabii akamwambia usimsujudie, mimi ni mmoja wa wajoli wa ndugu zako walio duniani.
Amen.
Yohana alimwona nabii wa kizazi changu huyo na akataka kumsujudia, na huyu ndiye amekuja akageti my sorry, yani siri zote za Mungu alizokuwa nazo.
Amen.
Alipomaliza akaondoka kwenda nyumbani.
Amen.
Amen.
Amen. God help me to always have that attitude.
Mungu na anisaidie daima kuwa na msimamo huo.
Haya ni maombi ya Branham. Wangapi wanataka kuomba wawe na msimamo wa jinsi hiyo?
Amen.
Give me Lord man praise.
Patie Bwana sifa.
But usikae na akina Balaamu.
Amen.
Hata Balaamu alikuwa nabii, lakini nabii anasema mahali pengine alikuwa na muda, nabii anasema Balaamu alikuwa mchawi wa kuloga Israeli.
Amen.
Maneno ya Balaamu yalikuwa ni nini? Ni uchawi.
Mchawi.
Sema mchawi,
Mchawi.
witch doctor.
Chawi.
Wanaitaga witch nani? Na leo ukisikiliza mahubiri ya witch doctor walio mimbarani ambao hawaneni sawasawa na roho, wanaloga washirika wasiweze kutambua wakati wao.
Amen. Amen.
Hao nawaitaga witch doctor.
Wachawi.
Akina Balaamu mwingine, akina nani?
Bala.
Namaliza salamu zangu chache hapo katika kifungu kile cha kumiliki malango ya adui, kifungu cha 21. Namaliza hivyo. Nimepanda panda milima huko na sweti sweti, kwa hiyo jamani, tanisamehe tu ndivyo. Aha. Kupenda ba, kupenda ba, kupenda ba, siawana kupenda ba, kupenda ba, kupenda ba, kupenda ba, siawana kupenda ba, kupenda ba, kupenda ba, kupenda ba, siawana kupenda ba, hubiri Injili, hubiri Injili, hubiri Injili, ya
Uku. Oh. Si abana kupenda ba ukupenda ba kupenda uku uku. Amen go uku eh hubiri Injili, hubiri Injili, songe mbele,
hubiri Injili, Alafu akalia sijawahi kuimba hata siku hii.
Yes, sir.
Hata siku hii.
Moja.
Nimemsikia yule Archangel anavyoimba. Alikuwa sei kupenda, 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 sio Bwana kupenda, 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 sio Bwana kupenda.
Nasema Baba.
Mimi nataka kusoma, nasikia neno, ikabidi nistopishe. Alipomaliza na mimi nikafanya nini? Nianze.
Amen.
Hawa wanaoongozwa na Bwana, hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Sio wanaoongozwa na mapepo, sio wanaongozwa na akili zao, sio wanaongozwa na PhD zao. Hao wanaongozwa na Bwana ndio wana wa Mungu. I am children of God.
Amen. Mimi ni mwana wa Mungu, toka kwa Mungu nami narudi kwa Mungu.
I come from God. I go back to God. Say hallelujah.
Sema haleluya. Amen.
Brother Branham say, but God's promise had a little true.
Nasema lakini ahadi ya Mungu ilikuwa ni kweli.
So they went and got their prophet Balaam and brought him down to curse the people.
Kwa hivyo wao wakaenda wakamleta nabii wao Balaamu, wakamleta kule chini apate kuwalaani watu wao.
And here what he said,
Na aliyosema ni haya,
they tried to show him
walijaribu kumwonyesha
the worst part of the blessed seed.
sehemu mbaya sana ya huo uzao uliobarikiwa.
But God showed him the best part of it.
Allah, bali Mungu akamwonyesha sehemu yao iliyo nzuri sana.
He said,
Amen.
he said, ever who curse Israel will be cursed, and whoever blessed him will be blessed.
Yeye alisema, Amen. Yeyote atakayewalaani Israeli atalaaniwa, na yeyote atakayebariki atabarikiwa.
That is the truth of promise.
Hii ni ahadi kweli.
That God says so.
Hiyo ni Mungu amesema hivyo.
Hivi the says the Lord.
Ni hivyo asema Bwana.
Atakayebariki Israeli amebarikiwa, atakayemlaani amelaaniwa, atakayebariki bibi harusi amebarikiwa, atakayemlaani amelaaniwa.
Amen. Hallelujah. Hey. Thank you, Lord.
Amen.
Upandacho ndicho utakachovuna.
Yes, sir. Yes, sir.
Ukipanda mahindi unavuna mahindi, ukipanda laana unavuna laana, ukipanda baraka unavuna baraka.
Amen.
Amen.
Yes, sir. Oh, my God, my God, glory. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Glory. Amen.
Thank you, Lord.
Yes, sir. Right.
Glory to God.
Oh, glory. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Glory kwa promise.
Asante Mungu kwa ahadi.
Thank you, Jesus.
Asante Mungu kwa hiyo ahadi.
Oh.
Asante Baba. Glory. Oh, my, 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 my. Glory. Thank you, Jesus.
I feel it so my better talking about this one one.
Talking about this good old way.
I feel it
So much better. Talking about that.
talking about it.
Oh my, let's go on.
Let's go on, let's go on, talking about
Let's go on. Talking about this good old way.
oh,
Let's go on. Let's go on. Talking about the Lord. Feeling so
so my better
talking about this good old way. I'm feeling better. Talking about that. Oh, let's go on. Let's go on. Talking about this good old way. And let's go on. Let's go on. Talking about the Lord. Najisikia raha kuzungumza njia ya zamani. Mimi najisikia raha kuzungumza ya Bwana. Hallelujah. Tuendelee, tuendelee kuzungumza njia ya zamani. Sisi tuendelee, tuendelee kuzungumza ya Bwana.
Roho amebadilisha. Najua laana nyingi sana zimetumwa kwa kusanyiko hili.
Yes, sir.
Najua laana nyingi sana zimetumwa juu yako.
Yes, sir.
Najua mambo mabaya yametumwa mengi sana juu yako.
Amen.
Lakini The Bible.
Nimemaliza.
Kumbe Mungu kuna mahali alikuwa anatungoja aje kututia moyo Bwana.
Amen.
Ah, I feel brother.
Najisikia vizuri ndugu.
I feel brother.
Najisikia vizuri dada.
Oh, I thank you, Lord.
Asante Bwana.
Rejoice.
Furahie.
Singing.
Shangilie.
Oh my God, thank you, Lord. And the bear was let down.
Na vizuizi vikaondoshwa.
Yaani vizuizi vyote, brother. Wachawi walikuwa wamepangwa juu yako mpaka wanatumwa kwa maombi.
Haleluya.
Na maombi yote yalikuwa yanatumwa juu yako. Na laana zote zilizokuwa juu yako. Israeli, Mungu aliposema atakayembariki Israeli amebarikiwa. Kuta za Yeriko down. Wanefili down. Yeriko down. Wakanani down. Washami down. Yale mataifa yote saba down. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo, haleluya, kila ahadi sasa, vizuizi vyote vimesimamishwa njiani kwa ajili yako. Kuanzia sasa, kila aliyekubariki amebarikiwa.
Amen.
Zile laana zote zilizokuwa juu yako zitakuwa juu yake, na vizuizi vyote vinaondoka njiani.
Haleluya.
Magonjwa yote yanaondoka njiani, mateso yote yanaondoka njiani, maumivu ya roho yote yanaondoka njiani, kuonewa kote kunaondoka.
Ah. Asante Bwana. Amen.
I feel good.
Najisikia vizuri.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Amen.
Thank you, Jesus.
And Israel crossed the plains.
Na Israeli wakavuka nchi tambarare.
God promised will possess the gate of his enemy.
Mungu alimwahidi atamiliki mlango wa adui yake.
Yaani muda shetani aliyokushikilia brother, alikuchelewesha kwa sababu ya manabii Baali, kwa manabii wakina Balaamu, manabii wa uongo, wachawi wanaotaabisha Israeli,
Yeah. Waongo.
Haleluya.
wachawi wanaomtaabisha bibi harusi.
Amina.
Sijali ana uchawi wa jinsi gani, sijali anakuja nao kanisani anakaa hapa, sijali anakaa hapa ana kazi anagonga kiroho kuleta giza kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie kuanzia leo, yeye anakuja kwa lengo la kulaani, amelaaniwa yeye. Yaani tangu ujumbe ulivyotoka, laana zote za Bwana ziko juu yake.
Amen.
Kutoka 28, Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa 16 hadi 63, laana zote zitakuwa juu yake.
Amen. Amen.
I'm so glad Jesus set me free.
Well,
I'm so glad Jesus set me free.
so glad free.
I'm so glad Jesus set me free.
Glad singing
Glory, hallelujah. And Jesus set me free. Hallelujah. I'm so glad Jesus set me free.
now.
I'm so glad Jesus set me free. Stand up, church. I'm so glad that Jesus set me free. Glory, hallelujah. And Jesus set me free. One more time. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Stand up, play. I'm so glad Jesus set me free. Oh, glory, hallelujah. And Jesus set me free. One more time. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah. And Jesus set me free. Also, I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Give me Lord a word of praise.
Patie Bwana shukrani.
Wangapi wanajua wamewekwa huru? Simama hata kama ni mgonjwa. Simama hata kama hujiwezi.
Jesus way.
Sikia yubilee na umwambie shetani, nimesikia yubilee na I am free, free from sin, free from devil, free
Hallelujah. Huru hallelujah.
Bow our heads.
Na tuinamishe vichwa.
Father, we thank you, Lord.
Bwana, tunakushukuru Mungu wetu.
Father, we need you.
Bwana, Baba, tunakuhitaji.
We come to altar.
Tunakuja madhabahuni,
We come to hedge.
tunakuja na mioyo yetu,
We come to bride.
tunakuja ni kama bi harusi.
We bless bride.
Tunambariki bibi harusi,
Bless bride west and north.
tunambariki bibi harusi wa mashariki na magharibi na kaskazini.
Bless bride is here.
Tunambariki bibi harusi aliyoko mahali hapa.
God, we thank you the promise.
Mungu, tunakushukuru kwa ahadi zako, tunakushukuru Bwana Mungu,
We thank you, Lord. God, I am free.
ninajisikia niko huru.
God, people are and the children and the son and the daughter are free from sin, from death, from sick, from all.
Mungu,
Thank you, Lord.
Bwana, wana na binti zako wako huru mbali na dhambi, magonjwa na majaribu yote.
We thank you, Father.
Tunakushukuru Baba, tunakushukuru Bwana.
We thank you, Lord. Devil, get out!
Shetani, toka, toka!
Get out! Authority in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo.
The seven thunder that close, close the heaven, close the earth, close the gravel.
Ngurumo saba zinafunga, zinafunga mbingu, zinafunga dunia, zinafunga kaburi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Bwana Mungu, asante kwa ahadi, ahadi mpya.
God, take the promise, the new the promise. We see the promise.
Tunaziona ahadi.
I the promise.
Mimi ni ahadi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Bless the bride in this day.
Bariki bi harusi siku ya leo, bariki walio wagonjwa, bariki watu,
Bless the sick. Bless the people. Bless the eye.
bariki macho yao,
Bless the feet.
bariki miguu yao,
Bless the head.
bariki mioyo yao,
Bless the womb.
bariki matumbo yao.
Oh Lord.
Haleluya.
Thank you, God.
Asante Mungu wetu.
Bless the interpret.
Bariki mbali mkalimani, bariki kuhubiriwa,
Bless the preaching. Bless the eye, the promise.
bariki macho yanayoweza kuona hizi ahadi.
Bless the revelation, the seven thunder.
Barikiwe ufunuo ngurumo saba,
The seven thunder, the utter the voice,
ngurumo saba zikitoa imani, ngurumo zao, sauti zao, sauti zilizoishiwa.
the lift the voice. I, the lift the voice.
Mimi ni sauti iliyoishiwa.
Prophet, I, the lift the voice.
Nabii alikuwa ni sauti iliyoishiwa, na mtume ni sauti iliyoishiwa.
Apostle, the lift the voice. This day, our season, I lift the voice.
Siku ya leo, majira yetu, mimi ni sauti iliyoishiwa.
We thank you, God.
Tunakushukuru Mungu wetu.
Bless the minister, Pastor Rio.
Bariki wahudumu, mchungaji Urio,
Bless the minister, Pastor Jackson.
bariki mchungaji Jackson mhudumu,
Bless Pastor Aser Ulon
bariki mchungaji Esther Ulomi na makanisa yao na makusanyiko yao
and the church and the congregation and the meetings and the meeting.
na mikusanyiko na mikutano.
God bless our people.
Bariki watu wetu, Mungu wetu.
God send fire.
Baba, na utume moto.
God send fire from heaven and they come church.
Baba, tuma moto toka mbinguni na uje kanisani na unene kanisani humu.
They speak in the church. God is here.
Naye Mungu yuko hapa.
God is humble.
Mungu ni mnyenyekevu, ndugu mnyenyekevu.
Brother in humble. God is big up.
Na ndugu, unapojinyenyekeza Mungu anakuwa mkubwa.
God bless and the last and the first and the first and the last.
Mungu naye ni Alfa na wewe ni wa kwanza na ni wa mwisho kwetu,
The same yesterday, today, and forever.
yule jana, leo na hata milele.
Bless the scripture.
Bariki maandiko,
We ask name in the name of Jesus Christ.
tunaomba baraka zako kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
And the Son and the daughter say, Amen.
Na wana na binti za Mungu wanasema amen.
To go the scripture,
Tuende maandiko yetu,
Revelation chapter 10, verse 4.
Ufunuo 14,
The Bible says,
Biblia inasema
and when the seven thunder had uttered their voice, I was about to reach, and I heard a voice from heaven say unto me, seal up these things which the seven thunder uttered, and write them not.
ambaye hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao nalikuwa tayari kuandika, nami nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno haya yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike.
And in John chapter 5, verse 19,
Na Yohana 5:19,
Jesus said,
Yesu akasema,
John chapter 5, verse 19.
Yohana 5:19,
And Jesus said,
Yesu Ndipo akajibu Yesu na kusema.
Then, oh, okay. Then answered Jesus and said unto them, Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing of himself, but what the sees is the Father do. For what things soever he does, this also the so then the Son likewise.
Amen. Yesu akajibu akasema, Mwana, amini amini nawaambieni, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile.
2 Peter chapter 1, 2 Peter
Petro wa pili,
verse 10. In chapter 1 verse 10.
Petro wa pili 1:10.
Wherefore the writer, brethren, I give diligence unto make your calling and election sure, for if you do these things, ye shall never fail.
Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Amen.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Kwa hiyo ndugu, kwa hiyo dada, kwa hiyo ndugu, kwa hiyo dada, jitahidi sana kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe.
Ndugu,
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Church say, bride say, somebody say, God bless you reading the word.
Kanisa sema amina. Kanisa sema. Nasema. Mungu abariki kusoma kwa neno.
You may be seated for the reward.
Ketini kwa muda.
Title.
Kichwa cha somo.
And when the seven thunder had uttered their voice.
Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao.
Na sasa the seven thunder uttered the voice.
Amen. Ngurumo saba zimetoa sauti zao.
You believe the bride?
Naamini hiyo biharusi.
Subject.
Somo.
And they can close the heaven.
Nazo zaweza kufunga mbingu.
Eh Bwana. Eh Bwana. Eh.
The seven thunder, they close the heaven.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Wakati wa Eliya alifunga mbingu miaka 3.5, alifunga kwa ngurumo saba.
Amen.
Na bibi harusi leo akisema Mungu, nafunga hii kama Eliya alivyofunga kwa miaka ninayotaka. Ndugu, hakuna mwanamume wa kubadilisha, hakuna kanisa wa kubadilisha, hakuna Balaamu wa kubadilisha.
Amen.
Utakayefungia amefungiwa.
Amen.
The seven thunder key from heaven.
Ngurumo saba ni ufunguo kutoka mbinguni.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say amen.
Sema amina.
Inspiration.
Uvuvio.
Inspiration.
Uvuvio.
Be careful.
Kwa makini sasa.
It will take them thunders back there to wake here up again.
Itachukua hizo ngurumo saba nyuma pale kumwamsha yeye tena.
Kwa hiyo kama umelala, amka usinziae.
Haleluya.
The seven thunder up again.
Amen. Ngurumo saba zitakuamsha tena.
The revival, the seven thunder up again.
Uamsho ngurumo saba utakuamsha tena.
Kwa hiyo kama umelala, na Biblia anasema hizo ngurumo saba zinakuamsha.
Amen.
Yes, sir.
You believe the seven thunder this day?
Uamini ngurumo saba siku ya leo.
This is the message from heaven.
Huu ni ujumbe kutoka mbinguni.
Say Brother Branham, message from bride,
Sema ndugu Branham, ujumbe kwa ajili ya biharusi.
the seven thunder uttered the voice.
Ni ngurumo saba nazo zikitoa sauti zao.
Say amen.
Sema amina.
To go the promise.
Ziendea ahadi sasa.
To go the promise. Next Satan.
Twange shetani.
Yaani leo hakuna kumbakiza nani? Leo hakuna kumbakiza nani? Wangapi leo hawatacheka na shetani?
Amen.
Wangapi leo hawatacheka na shetani?
Hallelujah. Amen.
Naomba hii special for public. This message special for public.
Hii ni maalum kwa ajili ya umma.
Yaani kila mtu.
Amen.
Ni kwa ajili ya nani?
Kila mtu.
Naanza na ujumbe unaoitwa hii ndiyo Ishara ya mwisho ulihubiriwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 62, miaka 3 tu nabii. Sawa jamani, nataka kutaja. Kwa nini? Nataka kutaja kwa sababu najua kile pepo anachoweza akakiongea. Anasema ndugu, ngurumo saba. Ngurumo saba zimehubiriwa na Coleman eti. Haya ni maneno ya Coleman ndugu. Branham hajanena chochote kuhusu ngurumo saba. Branham anasema ngurumo saba kuna mshindo. Hakuna chochote kilichotokea. Anakutajia na nukuu. Je, ambaye barikiwe. Ni kweli anasema ngurumo saba zimekuja kwa mshindo. Na ule mshindo ulikuwa faith, future knowledge. Siri anapewa bibi harusi. Mshindo ni nini? Wao wanasikia ni mshindo. Sisi hatusikii ni mshindo.
Bwana.
Tunaelewa maana mshindo unamaanisha nini. Faith, boom, faith, boom, future, boom, knowledge and disciples. Sasa kuna tofauti. Anasema alisikia mshindo na kuna tofauti aliyefahamu mshindo ulikuwa unasema nini.
Bwana. Ay, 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 ay.
Kwa hiyo hapa tunatembea na Mwisraeli wa kiroho na Moabu ambaye si wa kiroho.
Ndio.
Sawa jamani?
Hiyo ni kweli.
Sawa jamani?
Ndio.
Ndio maana akasema hii ni ya, si ya kukata, isikatwe hii ya chini hivi.
Sawa.
Kifungu cha 200 katika ujumbe wa hii ndio ishara ya mwisho. Kifungu cha 272. Brother Branham said,
Biblia inasema,
time shall be no more.